कुछ पूछा
Okay.
ना कुछ मांगा, तूने दिल से दिया जो दिया, ना कुछ बोला ना कुछ तोला, मुस्कुरा के दिया जो दिया। तू ही धूप तू ही छाया, तू ही अपना पराया, और कुछ ना जानू बस इतना ही जानू।
Basi nachukua fursa hii kukukaribisha tena katika sehemu ya 70 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Basi na kama unanitafuta kutokea nje ya TZ, yani nje ya Tanzania, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Kumradhi kwa episode iliyopita niliweza kuita episode ya 68 baada ya kusema episode ya 69. Hayo ni makosa madogo madogo ambayo yanatokea katika kazi hii. Lakini pia ningependa kuchukua fursa hii kuitambulisha peji ya YouTube maalum ambayo unaweza ukapata movie ya Love and Secret na movie zingine za MVC Magic Voice Crew. Basi hii ni akaunti maalum ya MAPI DJ ambayo inapatikana YouTube. Unachotakiwa kufanya, unaandika hilo jina la MAPI DJ, then baada ya hapo una subscribe, kisha unabonyeza alama ya kengele ili pindi tunapoweza kuachia episode zingine basi unakuwa wa kwanza kuweza kuipata. YouTube zipo akaunti mbili ambazo zinaposti hii movie ambazo tunasema ni akaunti halali kabisa. Akaunti ya kwanza ni hii ya MAPI DJ, lakini nyingine inaitwa Korean Movie Swahili. Nimeshindwa kuiweka hapa kwa sababu sijapata picha yake, lakini episode zinazokuja nitakuonyeshea pia inaonekanaje. Kwa hiyo ni vyema ukafollow akaunti zote mbili, yani ukasubscribe akaunti ya MAPI DJ pamoja na akaunti ya Korean Movie Swahili, ili pindi tunapoweza kuachia episode zingine basi uweze kuenjoy zaidi, maana huko kwingine utasubiria sana.
तू ही छाया तू ही अपना पराया, और कुछ ना जानू बस इतना ही जानू। ना कुछ पूछा।
Okay, basi nikuchukue moja kwa moja na nikupeleke katika sehemu ya 70 ya Love and Secret, lakini bila kusahau sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice,
Yapacaksın?
Konuşacağım.
the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bam bam.
Hakkında?
Onunla konuşacağım, sizinle değil.
Tuliishia pale ambapo Ali alikuwa amemfuata Mr. Coxal pale kwa Mr. Igal. Sijui alikuwa anataka kuzungumza naye nini, lakini kwa sababu tupo katika episode ya 70 basi tutajua.
Ne söyleyecektin?
Amesema umeniita, nimekuja kuitika wito.
Erniko hakkında ne biliyorsun?
Anamwambia unamfahamu vipi Erniko?
Anlamadım.
Sijakuelewa bado.
Kayıp kardeşim.
Kaka yangu ambaye amepotea
Erniko'nun yanında
alikuwa anafanya kazi na Erniko na walikuwa wako karibu.
biliyorsundur.
Je, unajua kuhusu hilo?
Adı Süleyman.
Jina lake alikuwa anaitwa Suleiman Horgul.
Yok.
Hapana, sijui kitu mimi.
Yok. Zaten onları tanımam etmem.
Mimi si nilikuwa siwajui hao watu. Ali akawa anamsoma mzee kama anazungumza ukweli au la. Aliambia una uhakika? Akasema ndio.
Yani benim öyle adam.
Mimi huwa sijishughulishi na hao watu kabisa.
Peki.
Ambia vizuri.
Rahatsız ettim. İyi geceler.
Samahani kwa kukusumbua. Uwe na usiku mwema. Then baada hapo akaanza kuondoka.
Kızım.
Ali, binti yangu, unaenda wapi tena? Naenda kuzungumza na Ali. Kwa nini? Wala usiogope, wasizungumzi kuhusu habari zako.
Ali!
Ali.
Ali!
Ali hataki habari kabisa na Sevda.
Ne yapıyorsunuz?
Unafanya nini humu?
İner misiniz
Mimi nataka kuondoka, toka nje ya gari.
Benim de Tuğçe'ye gitmem lazım.
Mimi nataka kwenda kwa Tuğçe.
Bırakabilirsiniz diye düşündüm hocam.
Naomba basi unipe angalau lifti.
Bakın.
Sikiliza.
Tartışmak istemiyorum.
Sitaki kuwapia juu yako.
Lütfen inin. Gitmem
Tafadhali naomba utoke nje.
Benim başım geldi biliyor musun?
Sikuhitaji. Lakini mimi nimefanya nini?
Ben ölüyordum.
Hivi unajua kilichonitokea mimi? Mimi bado kidogo nife.
lazım.
Kivipi?
Oldu.
Nini kimetokea?
Bizim evde
Shoti ya umeme ilisababisha moto.
yangın çıktı.
Kwa hiyo bado kidogo niungue. Uko sawa lakini?
İyiyim.
Mwambie niko sawa, nashukuru.
Uygar kurtardı.
Uygar alikuja kuniokoa.
Geçmiş olsun. Şimdi gitmem
Sawa, kila kitu kimeshapita.
Yani öyle kurtardı diye aramızda bir şey değişmedi yani.
Mimi nataka kuondoka. Lakini japo kwa ameniokoa, lakini hakuna kitu ambacho kinaendelea kati yetu.
zaten.
Mimi sivutiwi na maongezi yako.
Lazım.
Tafadhali toka nje, nataka niondoke.
Benim de Tuğçe'ye gitmem lazım.
Mimi nataka kwenda kwa Tuğçe, lakini mwalimu,
Kardeşinle ilgili bir gelişme mi oldu?
sitakusumbua.
Bu sizi hiç ilgilendirmez.
Sitaki kusikia chochote kile. Toka nje.
Tamam.
Sawa basi, tutaenda kimya kimya.
Seyahatimizi ses...
Sitakuongelesha mwalimu.
Hocam. Ne yapalım?
Nafanya hivyo. Basi alibidi amkubalie, maana amemfukuza wewe, lakini binti bado ameng'ang'ania kwenye gari. Basi wakati Tuğçe anafunga duka lake, dada Duygu,
Duygu abla.
Mektubu bulabildin mi?
hivi David umepata barua?
Duygu abla
Hapana, sijaipata. Nimeitafuta kila sehemu.
Ver yardım edeyim.
Hata nikusaidie basi.
İyi akşamlar.
Mara Ezgi alikuwa anakuja.
Akşamlar.
Habari za saizi jamani? Salama. Anageuka.
Ezgi
Ezgi huyu hapa. Ezgi, umenifuata?
mi takip ediyor?
Jamani.
Ne saçmalıyorsun?
Unaongelea nini wewe Davadi?
Duygu ablama sor bak.
Mzee Duygu, mimi ndo wa kwanza kuja hapa.
Geldi Duygu abla.
Kisha wewe ndo umefuata.
Ezgi'ye.
Kwa hiyo kama na hivyo wewe ndo ambaye umenifuata.
Canım bir şey istiyorsan yarın.
Saizi nafunga pharmacy, unaweza ukaja kesho. Hivi pilot ndampataje? Kwa nini?
Canım bayağı...
Nataka nijue jina lake ni lipi, anaishi wapi.
Ezgi. Ha, sana ne?
Mimi sijui habari zake. Kwa nini unaniuliza mimi lakini?
Nerede? Gerçek adı ne?
Hivi jina lake la kweli anaitwa nani? Nataka nimtafute kwenye social network, Instagram au Facebook hivi. Mimi sijui jina lake wala babake silijui.
Kadın da bilmiyorum. Yok diye aratsam çıkar mı?
Kwa hiyo nikitafuta pilot nitampata kweli?
Pilot Bey arkadaşları da arıyor.
Alafu nimesikia habari kutoka kwa rafiki zake pilot anamtafuta. Nasikia kwamba amepotea.
Ne?
Nini?
Hadi ya. Nasıl kaybolmuş?
Amepotea?
Bilmem.
Mimi sijui. Na kama vile ametekwa hivi.
Kaçırmışlar galiba.
Kwa nini?
Nasıl ya?
Vipi yani, mbona sikuelewi?
Nerede? Kim kaçırmış?
Nani amemteka? Mimi sijui. Nimesikia tu pia. Basi Ali alifika nyumbani kwake. Kumbuka Ali anaishi karibu na Tuğçe, yani ni majirani. Hana habari kabisa na Sevda.
İyi geceler.
Usiku mwema. Hakumjibu chochote kile. Lakini wakati anataka kuingia ndani, kuna gari ilikuwa inakuja. Nani huyo? Alikuwa ni Mr. Kutbey na mzee Mtata. Kamletea habari gani? Tushuhudie. Alimwambia nataka tuzungumze na wewe.
Biraz konuşmamız lazım. Dinliyorum.
Na kusikiliza. Kumbuka mzee amemteka pilot eh? Akaambia nimepata habari kuhusu kakako.
Otursak.
Sasa kaa sehemu tuzungumze.
Anlat.
Niambie.
Hadi. Bir ara
Ulichukua damu ya kwa ajili ya vipimo, unakumbuka hilo eh?
almıştık.
Kwa ajili ya DNA.
Evet.
Nilimwambia yes, nakumbuka.
O örnek.
Ile sample kuna mtu tumempata ambaye mnalingana DNA. Yaani inamaanisha kwamba amempata mdogo wake Suleiman. Wewe
Sen kardeşimi buldun yani.
umempata kakangu? Alitulia basi, usiwe na pressure.
Eşleşti. Eşleşmesini.
Umempata lakini
Ama ne?
nini?
Kardeşim nerede? Hadi götür.
Kakangu yuko wapi? Nipeleke kwake basi. Ali, kwa bahati mbaya tumepata kipimo hiki kwenye maiti.
Maalesef.
Yani amefariki. We. Yani asikii vizuri kile ambacho anachoambiwa. Unasema nini? Just repeat again. Nataka kusikia vizuri. Sasa sijui mzee kashamuua pilot. Sijajua bado. Maana aliondoka naye. Sevda anashuhudia mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya Mr. Kutbey na Ali.
Hayır.
Ambia hapana, haiwezekani.
Üzgünüm.
Akaambia pole sana.
Sen ne diyorsun?
Haiwezekani nakwambia, unasema nini wewe? Kamkusanya mzee namna hii.
Kardeşim ölmedi.
Niambie, inawezekanaje kakangu kufa?
Diyor.
Amekufaje?
Beni ona götür.
Nipeleke kwake.
Şimdi!
Sasa hivi.
Hadi!
Twende. Basi ilibidi aende akapelekwe, kama kweli amekufa akaone maiti. Na sisi tunaenda kushuhudia. Kama atakuwa ni Suleiman, yani pilot tunamfahamu sisi, basi habari zake naye zinaishia hapa. Tunasema asante kwa kushiriki kama ilivyokuwa kwa Talat na wengine waliotangulia. Basi tunarudi nyumbani kwa Yugal. Yugal anakuta wazazi wa Sevda wamekaa na huzuni kweli kweli. Sevda yuko wapi jamani?
Tuğçe'ye gitti.
Ameenda kwa Tukche.
Ya neden bu halde izin verdin?
Kwa nini mmemruhusu lakini katika hali ile?
Köksal Bey.
Köksal, ulikuwa unazungumza nini na Ali?
Ne?
Uganda anashangaa. Ali alikuja hapa?
Ali mi?
Ali?
Ali buraya mı geldi?
Ali alikuja? Alikuja na alikuwa anazungumza na Mr. Köksal.
Ne gelmiş?
Kwa nataka kujua alikuwa anazungumza nini.
Neymiş derdi Köksal?
Tatizo nini Köksal?
Ya.
Alikuwa ameniuliza kuhusu kakake aliyepotea.
Neler sordu bana? Sana.
Hı?
Wewe. Kwa nini akuulize wewe?
Seninle ne alakası var?
Wewe una uhusiano nao gani?
Ya bilmiyorum ki, kardeşini benim...
Alimuona kaka yake anafanya kazi karibu na mtu ambaye ninayemfahamu.
Şimdi böyle şeyler.
Ni hivyo tu.
Ne bir ilgisi yok.
Lakini mwambia mimi sijui kuhusu habari hizo.
Köksal.
Köksal.
Ne sordu sana o adam?
Kwa nini mtu amekuuliza hivyo? Kwa nini Ali amekuuliza?
Konun mekanı.
Anasema aliniona kwenye taasisi ya Erniko. Mtu ambaye alikuwa amenipa oda ya kumuua Ali na nikamuua mtoto wake Ali.
Ali'nin oğlu. Köksal.
Sikiliza Köksal.
Öyle
Huyu si mtu wa kawaida kabisa. Ali si mtu wa kawaida.
biri.
Ana mafunzo maalum amefundishwa. Anakumbuka kauli ya mzee Erniko marehemu. Alikuona pale.
O zaman?
Na kwa nini mpaka sasa hakufanyii chochote?
Yalan söyledi bana.
Nilimdanganya.
Borç para aldığımı
Nilimdanganya kwamba mimi niliazima hela nikashindwa kulipa, leo wamenipiga sana.
söyledim. Borç para almış.
Sasa nakumbuka jinsi alivyokuwa anamwambia Ali kwamba mimi nipo hapa, waliniteka pia, wamenipiga sana kwa sababu nilishindwa kulipa hela ambazo nilikopa na riba yake imekuwa kubwa sana.
Faize
Mimi sihusiki nao kabisa. Haya ndio maneno ambayo alikuwa amemdanganya Ali. Alimwambia Köksal, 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 kwa nini ulijiingiza katika haya lakini?
Köksal sen.
Kwa nini? Basi mama yake Sevda ilibidi atoke nje. Ali anapelekwa kumuona mdogo wake Suleiman ambaye inasemekana amemkuta akiwa tayari ameshakufa. Nani kamuua? Hatujui. Habari nzima tunaenda kuzipata huko mbele. Huku nyuma naye Sevda alikuwa anamfuatilia, alichukua taxi, anataka kujua nini kinachoendelea.
Kardeşimle benim ortaklarımızın
Nakumbuka kauli ya Ali, anamwambia siku moja naamini nitakutana na kakaangu, nitamuonesha snow globe.
kardeşimi sayesinde
Snow globe ambayo alikuwa ametununulia mama yetu.
bulduğumda
Nitamwambia angalia kaka, hii ni zawadi ambayo alikuwa ametugea mama yetu,
annemin bize hediye ettiği kar küresi var. Ben senin kardeşinim.
na mimi ni kaka yako.
Artık yok işte.
Hakutakuwa na cha zaidi cha kumwambia. Basi wakafika sehemu maalum ambapo walikuwa wamehifadhi mwili wa Suleimani ambaye Mr. Kutbe anatuambia ameshakufa, na sisi na pamoja na Ali tumeenda kushuhudia mwili wa marehemu Suleiman, kwa sababu sisi tunamjua Suleiman, na tukiona tunaweza tukatangaza msiba hapa. Basi Sevda naye alikuwa anakuja moja kwa moja hadi mochwal, chumba maalum cha kuhifadhia maiti. Mwamba anaingia, lakini yani haamini hiki ambacho amekisikia.
Hangisi?
Hili ni jokofu maalumu kwa ajili ya kuhifadhia maiti. Akaambia yupo humo. Kwa hiyo unaweza ukafungua then ukashuhudia mwili wake. Basi alifungua ile jokofu huku akiwa yani haamini anachokiona. Ni kweli mwili upo. Yani mtu ambaye amemtafuta takribani miaka mingi, leo hii anakuja kwake akiwa maiti. Hiki ndio kitu ambacho kinamuumiza zaidi. Mr. Kutbe anamchora tu. Maana kama Suleiman kafa, yeye ndiye ambaye anahusika na mauaji haya, kwa sababu tulimuona wakati amemchukua. Sisi tutakuwa mashahidi na tutamwambia Ali. Hebu tushuhudie kwanza. Basi akafunua sura ya Suleiman aweze kuiangalia. Analia kwa uchungu sana. Basi matukio ya nyuma yanamjia, aliita kaka. Anakumbuka matukio ya nyuma kabisa wakati bado wapo wadogo wote.
Abi.
Kaka, kaka amka basi.
Abi kalk. Hadi anne.
Kaka amka, mimi nitakwenda kwa wazazi wangu bwana.
Olamaz.
Siwezi kukaa hapa.
Süleyman.
Suleiman, hatuwezi kwenda kwao.
Onların babamlar buraya gelecek.
Baba na mama watakuja hapa.
Gidelim ne olur bak.
Lini watakuja bwana?
Gidelim. Süleyman.
Mimi siwezi kuwasubiria Suleiman.
Anne gelmeyecek.
Baba na mama watakuja hapa.
O zaman.
Basi kama hawaji mimi nitaenda, nitawafuata Suleiman.
Süleyman. Hiç gelmeyecek.
Baba na mama wameshakufa.
Öldü.
Hawawezi kuja tena.
Yalancı. Yalan.
Unanidanganya, sikudanganyi, ni kweli.
Babam trafik kazası
Wameshafariki na hawawezi kuja tena Suleiman.
ölüyorsun.
Unanidanganya.
Ölmedi, babam da ölmedi.
Sio mama wala baba aliyekufa, unanidanganya tu. Suleiman. Suleiman, rudi basi.
Allah'ım ne olur babam bana ne olur onları bana geri ver.
Mwenyezi Mungu, wachukua wazazi wangu. Tafadhali naomba uwarudishe. Warudishe basi. Na kuahidi nitafanya chochote ambacho mama anasema.
Söz veriyorum anneme bir
Sitakuwa mkaidi. Naomba uwarudishe.
ne olur
Warudishe wazazi wangu kama kweli umewachukua.
babamı bana geri ver.
Naomba upokee maombi yangu. Alikuwa ni maombi maalum ambayo alikuwa anayaomba Suleiman wakati yupo mdogo.
Ve babam öldü. Geri gelmezler. Öldü.
Sikiliza, wazazi wetu wamekufa na hawezi wakarudi tena. Basi kama warudi, mimi nitawafuata huko huko.
Yanına gideyim.
Hapana, usifanye hivyo Suleiman.
Allah.
Mwenyezi Mungu, wachukua wazazi wetu, basi nakuomba usije ukanitenganisha na kakaangu. Hii ni dua ambayo alikuwa anaomba Ali wakati wapo wadogo. Leo hii wametengana, yani Suleimani amekufa. Sevda naye alifika mpaka kule mochwali akiwa anashuhudia mambo yanayoendelea. Hakika ilikuwa ni huzuni, simanzi ya hali ya juu sana kwa Ali.
Mategemeo yake yalikuwa ni kwa mdogo wake, na alikuwa anampenda sana, anampenda kuliko kitu kingine chochote kile. Sevda naye analia kwa sababu anajua machungu ambayo anapitia Ali sasa hivi. Basi kwa huzuni na sisi tunakamilisha sehemu ya 70 ya Love and Secret. Tuna msiba mzito wa Suleiman. Tukutane katika sehemu ya 71 kuweza kujua nini zaidi kinaenda kutokea. Ni kweli Mr. Kutbe alimuua pilot na alimuuaje uaje? Na huu mwili uliokuwepo hapa Suleiman ni kweli ama la? Kwa sababu bado hatujaonyeshwa sura, lakini ikionyeshwa tutajua. Na mipango yote anafanya Mr. Kutbe bila Ali kujua kwamba Mr. Kutbe ndiye mtu mbaya kuliko watu wote ambao yeye anawafahamu, lakini bado hajausoma mchezo mpaka sasa hivi. Basi sina cha ziada ambacho kimebakia, nasema tukutane katika sehemu ya 71 ya Love and Secret, ikiwa sote The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Nasema kwamba mwaka huu mambo ni bambam.